Asante sana kwa kuchagua taarifa zetu mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Watu watatu wamepoteza maisha na wengine 7 kujeruhiwa vibaya katika mashambulizi yanayoaminika kutekelezwa na wezi wa mifugo ambao wametoweka na mifugo 300 eneo la Nolkera katika kaunti ya Samburu. Kulingana na wakazi wa eneo la Lomolog ambao wameathirika pakubwa na uvamizi huo, mashambulizi hayo yametekelezwa licha ya vikosi vya ulinzi kupiga kambi eneo hilo baada ya kutumwa na serikali kushika doria katika maeneo hayo yanayokumbwa na utata. Sabina Lolmodoni, mmoja wa wakazi wa eneo la Lolmolog ambaye ana machungu ya kupoteza jamaa zake, anasema kabla ya mashambulizi hayo palikuwepo na ndege ambayo haijulikani. Lolmodoni anasema kuibiwa kwa mifugo wake pamoja na uharibifu unaoshuhudiwa umemwacha pweke. Aidha, anamtaka Rais William Ruto kuzuru eneo hilo ili kuitafuta suluhu ya kudumu dhidi ya changamoto za kiusalama zinazowakabili.
Walienda hapa na Olkera. Tuko na uchungu kabisa. Na tunaona ya kwamba hii serikali iko hapa hakuna maana kabisa.
Mtoto mwenye ni yangu, hata sijamsika sasa. Sina ng'ombe na sina watoto, hata bwana sina. Waliuliwa na jirani yetu. Najiuliza, kwani mimi sio Mkenya?
Ningependa kuuliza kama kweli sisi Wasamburu tuko nchi yetu ya Kenya, kwa sababu mahali imefika sasa, tumelia ya kutosha, tumeachiwa manjao ndio tumebaki nazo, hatuna mbele wala nyuma.
Kwa hivyo tunaomba wapeleke kwao huko Baringo, na tujaribu serikali aingie katikati yetu, kwa sababu tunapoteza watoto kila siku, tunapoteza mali. Kwa sasa hivi bila naongea hivi, tunaishi kama refugee katika nchi yao.
Tunatumai suluhu ya kudumu itapatikana. Tunawapa pole kwa msiba uliowafika. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amepiga marufuku shughuli za uchuuzi katikati mwa jiji kuu.